Understand?
I don't know what to do. I'm tired.
Kupata. Usiseme you are tired of this life, mazee. There's a long way to go.
No, I'm tired. No, I'm tired. I feel like giving up.
Usiseme hivyo. Kila kitu itakuwa sawa. Kila kitu itakuwa sawa. Kuna kazi maybe ingine alikuwa anafanya.
Alikuwa DJ. Hiyo ndio ilikuwanga kazi yake. Alikuwa anaitwa mara moja moja. So kwa sahii sijui ni kazi gani ingine anafanya. Yeah.
Come on, don't say you're tired. Come on. There's a long way to go. Eh? Kuna a very long way to go. Usiseme hivyo. Eh? No, najua.
No, it's hurting.
Hmm? Usiseme hivyo.
It's hurting. I don't know what to do 'cause eish. How namtumia pesa na kula na wanawake.
Usiseme it's over.
How? I'm really tired of this. I feel like giving up. I feel like killing myself juu sijui nilikuwa naenda kufanya kazi juu ya nani.
Usifanye hivyo.
No.
Usiseme hivyo lakini.
I can't take this anymore.
Hmm?
No.
Na ukimpigia unasema
Nikimpigia simu mi niko blocked.
YouTuber mazee, karibuni sana. As you can see today it is not normal and imekuwa tu some maybe 1 hour ama 2 hours before nitoke hapa. Nimekuwa na another case but with me niko na mgeni, nataka tu tumsikize tujue what is happening. Like I'm not understanding. Ameniguzia tu but sisi na sisi ni kama mwito tu, tunasaidia tu penye tunaweza. So guys, I don't know even what to say. Nataka tu aniambie anaitwa nani, aniambie ye ni nani, why she is here, and I don't know, I want to know. Ni aje?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Nancy.
Nancy.
Yeah.
Nancy, nilipokea simu yako jana, kama si jana ni juzi, si ni kweli? Jana juzi hapo. And sijui whatever ile story niliguzia, ningependa sasa uniambie kwa kina because nataka uniambie the full intro, the everything, ndio tukuwe on the same table. Kulienda vipi na?
Mi nilitoka hapa kwenda Qatar kwenda kufanya kazi. And what I huko job ni mingi sana. And niliacha mtoi na baba yake. And I thought the lifestyle will be better, but vile nilifikiria sio hivyo, kulichange. Ni pain.
Umekaa Qatar miaka ngapi?
Nimekaa for 3 years.
3 good years.
Yeah.
Umekaa Qatar.
Yeah. And it's not that easy kufanya kazi huko Gulf. Ni very difficult kuacha mtoi.
Uko na mtoi?
Yeah.
Mtoi ako how old?
Mtoi sasa ako 7 years old.
7 years. Eh? So ulimwacha akiwa 4 years.
Yeah, nilimwacha akiwa 4 years.
Ukaenda Qatar.
Nikaenda Qatar kufanya job juu Kenya hakuwa na any job. So
Kutafuta tu green pastures, kitu kama hiyo.
yeah, juu baba yake hakuwa that stable. So mi nikajitolea nikaenda kufanya kazi huko Qatar. And so sikuwa na expect this would happen that fast.
Kwani what happened? Hebu niambie juu I don't know what is this. I'm trying to figure out.
Kumeenda aje? Ama umetoka Qatar leo? Ama umetoka airport ama umefanya aje? Hebu niambie.
Nilitoka Qatar jana, nimelala kwa beshte yangu.
Oh, umelala kwa beshte yako. Aha.
Nikidhani kutakuwa niliacha everything ikiwa set, nilikuwa nafanya kazi nikituma pesa kwa baba mtoto, but I thought it would be good, lakini haikuwa that easy ya kumpata in that situation. So for now nimeenda nikapata hao ikiwa vacant
Hao yako ama hao ama wapi? Kwenye mlikuwa mmerent.
yenye tulikuwa tumerent. So I don't know what happened, juu bado sijajua ameenda wapi, mtoi ako wapi. So sijajua ikifika hapo, bado sijampigia simu. Nimejaribu kupiga simu, imekuwa blocked each and every time. Yeah.
Na nikuulize, okay, for those 3 good years umekuwa ukituma pesa kwa baba mtoi.
Yeah, nimekuwa nikituma all of this money. Yeah.
Na mtoi ako 7 years sai.
Hata yako 7 years.
So ulikuja jana.
Nilikuja jana.
Ulikuwa umemwambia unakuja ama it was a surprise ama iko vipi?
It was a surprise, sikuwa nimwambie.
Kwani mlikuwa na issues hapo nyuma?
Kulikuwa na issues, tulikuwa tume break up, lakini
Ku break up juzi juzi ama kitambo?
juzi juzi, like 2 weeks ago. Yeah, mi nikadhani nikikaa tuta sort things out, but ame block everything, nimepata nyumba ni vacant, sijui mahali mtoi ako. Yeah.
Na nikuulize mama, so ulikuja ulienda kwenye mlikuwa mnaishi maybe?
Nimeenda nikapata place alikuwa anaishi, majirani nikawauliza, wakaniambia ni alikuwa na mama mwingine,
Mama yake, mama ama mama ya mdangani?
alikuwa na dem,
Oh, mama ama.
alikuwa na mama dem hivi, amekaa naye for long, lakini
Jipe moyo, jipe moyo. Jipe tu, just breathe in and out. I understand maze.
nimejaribu kumtafuta, it's simpati.
So majirani wanasema vipi?
Nimeuliza but there's nothing, hawaniambii anything. Wamesema pia hawajui mahali alienda.
Hawajui mahali yako sahi.
Hawajui pia mahali walienda. Walienda tu all of a sudden walidisappear. Yeah.
So walikuwa wanakaa kwa hiyo ploti kama wakiwa na huyo dem.
Yeah, walikuwa tu na huyo dem lakini wamekaa huko for some like one year, alafu wakahama.
Alafu akahama.
Yeah.
That means huyo dem alikuja the moment ulienda.
Vile nilikaa like 2 months, 3 months ndo dem akakuja. Wakakaa naye.
So umesema ukapata mumama then
Hadi mi nimeshtuka juu sijui ilikuwa nianze aje. So I just left. Sikuwa na any other option. Nimetoka tu. Yeah.
Na umesema umelala to a friend.
Yeah, nimelala tu my best friend's place.
So hizi ni vitu zako ulikuwa na hizi ama bado kuna zingine umeacha huko?
It's only just these ones. These are my bags je nimetoka nayo Qatar.
So umemtumia pesa yote.
Yote, I have nothing, even a cent. Sina anything. Nilikuwa na invest kwake zote, pesa yote juu ya mtoi. So I didn't expect this.
Na mtoto ulikuwa unaongea na mtoto ama ilikuwaje?
Nilikuwa naongea naye once, but for one year nimekuwa nikimuuliza ako wapi mtoto, ananiambia ako kwa her mom, ako kwa mama yake. Nikimwambia ile siku ataenda ajaribu sana niongee na mtoi, but every time nikipiga ananipatia excuse, excuse, excuse. So hata sahii sijui mahali mtoi ako.
Haujaona mtoto wako for one good year.
Sijamuona bado.
Hata communication hakuna.
Bado sijaongea naye.
Na ukimuuliza anasema mtoto ako home.
Nikimuuliza ananiambia mtoi ako fine, ako na mama yake.
Ako poa. So nothing less than that. So mi naitikia tu. Nikimuuliza naweza ongea na mtu huyu, ananiambia ako mbali. So I don't know what is happening.
What?
Yeah, I'm just confused right now.
So mtoto hii what? Hmm? Mama Rashid, kuja. Kuja. Maybe there is something unajua, woman to woman it's a bit nice. Just Joe, karibu sana. Karibu sana. Aje? Kwa sure huko umeenda. Kiti iko wapi leta?
Nilikuwa tu bado nimesimama pale na
Okay. Naomba sijui ukae hapa ama sijui nikae wapi.
kaa tu hapa.
Mama Rashid, nilikuwa sure huko umeenda sana.
Mm.
This is umeniambia unaitwa Nancy.
Nancy.
Huyu ni Nancy. Nataka tu umsikize because ameniambia ametoka Qatar like jana, akalala kwa beshte yake. Hii ndio tu ile mzigo kidogo alikuwa amekuja nayo, maybe the rest hajabother kukuja nazo. Unanipata? So amepata kwake bwanake. Ningependa tu yeye mwenyewe akueleze because from the horse's mouth it's a bit good.
Nimetoka Qatar. Nimefanya kazi Qatar for 3 years.
Mhm.
Nimekuwa nikituma pesa zote for that 3 years kwake juu ya mtoi.
Mhm. Mhm.
Nikidhani atakuwa amefanya something at least nikikuja tusikue that suffering.
Mm.
Akuwe ameweka biashara, amejenga nyumba, mtoi asome poa, akae poa.
Mm. Mm. Mm.
So after 3 years nikadecide kumsurprise. Lakini before nikuje tulikuwa tumekosana like 2 weeks ago. Nikasema acha nikuje nimsurprise. Nikijaribu kupiga simu haingii, imekuwa blocked. So when I came, place yenye tulikuwa tuna stay na yeye tulikuwa tumerent. Kwenda huko nikaambiwa amehama, ameshift.
Oh. We, pole.
Kuuliza majirani, majirani wakaniambia alihama like one year ago. Na alikuwa na dem.
Mhm.
No, that woman wamekaa naye for one year.
Mhm.
So sijui mahali ako, now I'm desperate. Sina hata shilingi. Pesa zote nimekuwa nikituma kwake nikidhani tutakuwa tuna ana kitu kidogo kwa hizo biashara yenye atakuwa ameweka ama hao yenye atakuwa amejenga.
Hakukupigia hata picha ya biashara yoyote ya kuonyesha hii ndio biashara anafanya?
Kuna some building alinipigia building moja akaniambia kuna building anaendelea kujenga.
Mm.
Since kutoka hapo mi nikajua niko sawa na yeye. So nikadhani amefanya kitu mzuri. Pia kuna nini ya biashara amenipiga picha akanitumia, nikadhani tuko poa. I didn't expect this ikue. Hata sijui ni explain aje.
Pole. Najua venye una feel. Pole. Juu kwenda Qatar ufanye kazi hiyo ngumu huko, hatujui hata ni kazi gani unafanya. Labda unaosha shosho huko, unashughulishwa mama ukuta. Unajua kazi ni ngumu huko nje. Alafu mtu akule pesa yako ni uchungu.
Huyo bwanako anaitwa aje?
Naitwa Baba Maya.
Baba Maya. So umesema mlikosana like a few weeks ago.
Yeah, 2 weeks ago. Yeah.
Okay. Pesa yote ya Qatar, yani umerudi without anything.
Anything. Pesa zangu zote hadi fare sikuwa nayo. Wale watu wenye tumetoka nao huko ndo wamenilipia hadi that Uber. Nikidhani nitakuja ni refund kwao, but
Hukuwa na pesa ya ticket hata.
no.
Umefikaje?
Ticket ni hao watu wa huko wamenilipia.
Ama place hao nilikuwa nafanya kazi, hao ndo wamelipa everything.
Na nikuulize, ni job umefutwa ama ni contract imeisha, unafaa urenew ama kumekuwaje?
Ni contract, nimemaliza contract yangu.
Na hakuna kitu umerudi nayo.
Nothing. Zote ni yeye nimetumia. I don't know what to say 'cause I thought it will be itakuwa so much fun nikidhani amejenga nyumba ama ameweka biashara kubwa. So sikuwa na expect this happen. Mtoi sijui mahali yako for now. Sijaongea na mtoi for one year.
Hana wazazi? Huna wazazi?
No, wazazi sina.
Pole. Pole sana. Pole, hakuna hata jirani yote anaweza kukuambilia kitu. Au kuwa na rafiki mwenye alikuwa anakuangalilia tu mambo venye tunaenda. Juu obvious ukiacha mwanaume na mtoto, lazima ukuwe mjanja, lazima ukuwe umeacha mtu anakuangalilia kunaendaje ama aje wa Manywele. Huwezi tu kuoni yeye tu ulikuwa umelean on kwake peke yake, lazima ukuwe jaribu kufikiria ni nani anaweza kukupatia ka link. Juu lazima hapo kuna mambo ziliendelea. Lazima.
Nilijaribu kumwambia niache mtoi kwa my brother. Alikataa, kama akaniambia atakaa na mtoi better na atamwangalia poa, hakuna kitu atamiss. So I tried convincing him, acha nipeleke mtoi kwa bro, but alikataa akasema mtoi atakaa na mama yake. So I had nothing to do. Ni yeye niliachia.
Amekuwa video call na mtoto.
Video call, niliongea tu na mtoi twice. Kutoka hapo, sijaiongea naye tena.
Mimi nikifikiria sana hapo kuna something fishy. Kuna kitu pia wazazi wake tu wanajua lazima. Lazima kuna kitu tu yenye inampoteza lazima. Na sana sana ni kama Rashidi tu, utakuta ni mwanamke na utaniambia tu.
Okay.
Utakuta ni mwanamke.
Wait, this is so painful. Nothing, nothing, nothing.
For 3 years uko zero.
Niko zero juu ni yeye ndio nilikuwa nimetrust. Kila kitu ni yeye. So I have nothing left. Only this ndio nimetoka nazo Qatar, nothing else.
Au jambo naweza kuambia, usikufe moyo. Unaona hapa mahali umekuja, you are in the right place. Manywele msaidie.
Eh?
Msaidie. Najua hapa tuking'ang'ana mtamtafuta, hamtakosa. Hapo tuko majirani wako hapo. Hapo hamtakosa mtu wa kuambia kakitu. Lazima mutapata kamambo tu kalikuwa kanaendelea huyu kama hayuko.
Na nikuulize, huyo baba Maya alikuwa anafanya kazi gani before uende?
Alikuwa tu ana hustle. Kibarua ile ya kuitwa tu. Haikuwa that stable.
Kuna course maybe alikuwa okay, kuna apart from hiyo kuitaitwa 1212, kuna ile main alikuwa anafanya.
Ile main nilikuwa driving. Unapo hii driving, alikuwa anafanya course ya driving, so alikuwa na drive Uber, something like that. Mimi nikidhani atapata job ingine baadaye after nishaenda, atakuwa amesettle. Yeah.
So na simu hashiki ama WhatsApp?
Nimekuwa blocked.
Na Manywele si ujaribu kwa real uone kama mnaweza track.
I want to understand one thing. Eh?
Huwa na block. Nimekuambia kuna kitu fishy lazima akuwa anaendeleza yenye hawezi taka mke wake ajue. Ukiona kiblock, sasa hataki huyu afike ajue ni nini inaendelea. Na unajua kuna advantage juu ndiye ako na mtoto. So mwenye anaumia ni huyu msichana. Chenye naweza kuambia Mungu hakuna kitu inamshinda. Hakuna kitu haina mwisho. We mtangulize tu na umuombe na ushikane na Yuzzy hivi. Mtampata. Mimi najua mtampata.
Wa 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 wa. What? Marashid. Si unisaidie hapa.
Nahurumia huyu msichana. Nikikumbuka ile mimi nilipitia hata mimi. Namhurumia, ni safari ndefu. Usimsaidie, ni ngumu.
I'm really tired. I'm really tired of this life. Nimechoka. Nimechoka.
Usiseme umechoka mama.
Tired. Siwezi fanya kazi 3 years. Nikijua niko na bwana tutakuja tusaidiane naye, but nothing. Nasikia tu ku give up in this life. Nothing. Nothing. I'm really tired. I don't know.
Usiseme hivyo.
I'm really tired.
Usiseme hivyo.
Sijui mahali mtoi yako for now.
You understand?
I don't know what to do. Tired.
Kupata. Usiseme you are tired of this life mazee. There's a long way to go.
No, I'm tired. No, I'm tired. I feel like giving up.
Usiseme hivyo. Kila kitu itakuwa sawa. Kila kitu itakuwa sawa. Kuna kazi maybe ingine alikuwa anafanya.
Alikuwa DJ. Hiyo ndio ilikuwanga kazi yake. Alikuwa anaitwa mara moja moja. So kwa sahii sijui ni kazi gani ingine anafanya. Yeah.
Come on, don't say you're tired. Come on. There's a long way to go. Eh? Kuna a very long way to go. Usiseme hivyo. No, unajua.
No, it's hurting.
Usiseme hivyo.
It's hurting. I don't know what to do 'cause eish. How namtumia pesa na kula na wanawake.
Usiseme it's over.
How? I'm really tired of this. I feel like giving up. I feel like killing myself juu sijui nilikuwa naenda kufanya kazi juu ya nani.
Usifanye hivyo.
No.
Usiseme hivyo lakini.
I can't take this anymore. No.
Na ukimpigia unasema shika.
Nikimpigia simu mi niko blocked. Yeah.
Si ujaribu na yako.
Hebu tu try kumpigia.
Ama ufiche namba uone kama atashika.
Yes.
Ufiche namba uone kama atashika.
Wow. This is very bad. Working in Qatar for 3 years, sending all the money to your friend. Niweke namba yake. Niweke namba yake. Niweke namba yake. Umesema yuko blocked.
Yeah. Yangu ni blocked. Sijui kama yako atapiga. Atachukua.
Let us try all the ways. Come on. Usiseme it's over. Life has to move on. Life has to move on. Naitana. Hiyo.
Yeah.
Hello.
Eh,
Ya vipi?
poa poa, nani?
Mi naitwa Yuzzy.
Eh,
Naongea na Baba Maya.
ya unaongea na yeye.
Yes?
Unatakaje?
Uko mahali tunaweza ongea tafadhali?
Eh, unaongea. So kuna kelele.
Ha?
Kuna kelele kidogo, acha nitafute mahali tunaweza ongea.
Okay, sawa. Tafuta mahali na kupiga.
Sawa.
What? Ni yeye huyo. Hiyo sauti ni yake.
Ni yake.
Yeah?
Yeah, ni yake.
Sauti ni yake.
Yeah, it's him.
Naomba tu let me talk on this please. Najua umekasirika, najua you are too much mad. Let me handle this. Sawa tafadhali. Okay. Umesema bado ako na. Halo?
Kwa sema.
Yeah, sasa unanipata?
Eh, nakupata.
Nauliza naongea na Baba Maya.
Eh, unaongea na yeye.
Oh, mimi naitwa Yuzzy na nimesikia bado ulikuwa unakuanga DJ 1212 hivyo, na pia kuna itango ma event maybe at times kama ziko vitu kama hiyo, si ni kweli?
Mm. Eh, mimi kwema. Eh.
So mimi niko na a party.
Na event ama?
Yeah?
Kuna event ama?
Eh, niko na event ya birthday party.
Eh.
Ah, birthday party yangu ni ya hapo date 11, eh?
Eh.
So nilikuwa naomba kama unaweza come tuongee hivyo 1 2 1 2. Uko area gani? Uko around niko around Muthaiga.
Mm.
Uko around ama?
Niko around eh.
Uko around, so sikuja hapa kwa mosque.
Hapo kwa mosque.
Eh, kwa mosque hapo ndipo niko, at least tuongee ndio tupange biashara, si ndio?
Sawa, acha nikusikie.
Eh, so utachukua kitu dakika kama ngapi hivyo?
Dakika kama 10 hivi.
Oh, kwani yuko mbali? Yuko mbali na mosque?
Siko mbali, niko hapa nyuma hii square hii Muthaiga Square.
Oh, Muthaiga square nyuma.
Eh.
Okay, njoo basi. Haya. Wacha kuja because we need to know what is not happening. Si ni kweli?
Yeah.
So naomba tu usiseme it's over, it's not over. It's not over mazee. Life has to move on.
Usi give up.
Si ni kweli?
Usijaribu ku give up.
Najua kukua Gulf, kukua Qatar, kufanya hizo kazi zote, like it's not easy. Na understand. Na pia wenye wako Gulf mazee, it's good hata heri tu ukae na pesa yako na huko hata iliweke kwa bag. Ukirudi utakuja uanze nayo life because this too much. But I promise you Nancy will help you and kila tutakuwa sawa. Naomba tu sijui we take a very short break maze. Please, please talk to this is Baba Rashid, ongea na yeye, niko sure atakusaidia before afike. Si ni kweli? Tafadhali tu. Tajua sasa this is too much for you to handle. Si ni kweli? Please, please, please. Yeah? Let us just take a very short brief break. Please guys, let us meet on the next post. Tafadhali, tafadhali tu. Kata.